Audio Jungle.
Bwana, mambo vipi? Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko maeneo ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Nimekuja kuongea na wadau kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, sakata zima la Master J pamoja na Alikiba kutoleana maneno ambayo hayakuwa ya kiungwana kutokana na background zao na status zao kwamba ni wakubwa kwenye tasnia ya kimuziki. Ukimzungumzia Master J unamzungumzia mtu ambaye anamiliki lebo ya MJ Records. Ukimzungumzia Alikiba ni mtu ambaye anapatikana katika media yake ya Crown Media. Hawa ni watu wakubwa, lakini maneno ambayo yalitoleana kidogo yamezua gumzo katika ukurasa au mitandao mbalimbali ya kijamii. Nipo na mashabiki au washikaji ambao tumekuja nao kupiga story maeneo ya Kijitonyama, wao wataweza kulizungumzia vizuri swala zima hili ambalo limeweza kutokea katika mitandao ya kijamii. Tuwe sote. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, kwema kaka, kwema.
Kwema. Kwa majina yako naitwa nani?
Mimi naitwa Hans Deli Simba. Mkazi wa hapa Kijitonyama. Ya ile sakata la Master J pamoja na Alikiba nimelifuatilia kwa uchache na kiukweli nimegundua baadhi ya vitu kwamba sio kiungwana kwa kweli, sio vitu vya kiungwana. Sababu kwa status kama ya Master J na kumfanyia vile Alikiba, kumuongelea maneno ya kashfa kama vile, haikuwa picha nzuri kusema kweli. Yaani ni kitu ambacho watu wengi sana ambao ni mashabiki wa Alikiba na mashabiki wa Master J ambao tunafuatilia mziki huu kitambo tumeshangazwa kiukweli. Tumeshangazwa sana kwa vitu ambavyo vinaendelea hivi.
Unaweza ukasema kwamba Alikiba au Master J, kwa sababu Master J nasikia alianzisha maneno ya kumwambia kwamba Alikiba ni mbanapua na Alikiba naye akarudisha kumwambia kwamba Master J ni mtu wa upinde. Ni story ambazo tumezisikia kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukasema kwamba Master J anatafuta kiki kupitia upepo wa Alikiba. Tunaona kwamba Alikiba tayari yuko kwenye line ya kujipata, lakini Master J ni mtu ambaye huwezi kumlinganisha na Alikiba kwa uhalisia ambao watu tunauona. Hatuwezi kujua background za watu nyuma yao wana kitu gani, lakini kwa vile ambavyo vinaonekana kwamba Alikiba anafanya makubwa kwenye upande wake na Master J pia anafanya makubwa kwenye upande wake. Unaweza ukasema kwamba Master J anatafuta kiki kwa kupitia Alikiba.
Unajua Master J ni producer mkongwe na ni producer mkubwa ambaye ametumia muda wake mwingi sana kuweza kuipandisha game ya Bongo Flava ipande kwenye chati. Na hapo kabla nani Master J hakuwahi kuwa mtu wa kiki, mtu wa kuwa kuzungumza zungumza sana mitandaoni, lakini kutokana na kwamba mabadiliko ya kisasa, jinsi ambavyo watu wanakuwa na trend mitandaoni, pamoja na kuwa mtu unakuta kama unakuta muda fulani media zimekuweka kando kidogo, kwa hiyo unafanya namna ya kujipandisha ili na wewe uweze kutrend, ili uweze kupata views, uweze kuongelewa nini. Kwa hiyo mimi naona kama Master J anachokifanya hichi ni kama kutafuta tu kiki kama ambavyo watu wengi tunawadhani, kwa sababu producer mkongwe kama Master J kumuongelea msanii mkubwa kama Alikiba. Alikiba ni legend, msanii ambaye anaheshimika sana na hajawahi kuwa na makando kando ya hapa na pale kukwazana na watu, hata wasanii wenzake wanamheshimu, wanampenda, wanamkubali. Kwa hiyo yani ni hivyo hivyo tu, mimi naweza nikasema Master J kweli ameteleza na anatafuta kiki kusema kweli. Hata kama nikisema ameteleza, lakini mimi kwa upande wangu naona anatafuta kiki.
Sasa kumwambia mtu kwamba ni mbanapua ni swala la kuteleza, au nafikiri nini ambacho kilipelekea kumsababisha kwamba Master J kumwambia Alikiba kwamba yeye ni mbanapua?
Master J kwa mujibu wake yeye jinsi ambavyo alisema kwamba kuna vitu alitumia akawa ameteleza. Sasa mimi sitaki kujikita sana kwenye kuamini hilo jambo kwa sababu sisi wote tunapokuwa tunatumia vitu, sidhani kama tunaweza tukatumia vitu tukaanza tu kuongea vitu ambavyo havieleweki. Unapokuwa unajua unatumia vitu, unatakiwa kuna mipaka, lazima ujue namna ya kuzungumza. Na ukiwa unazungumza na media kuna mipaka, lazima ujue kwamba kuna hichi kitu nakiongea kitaleta mtafaruko, kitaleta sintofahamu. Umeona? Kwa hiyo ni lazima tuwe tunaheshima namna ya kuzungumza na media zinavyokuja zinatufanyia interview. Lazima tuwe na mipaka jinsi ya kuongea na media, na mtu unapokuwa unamzungumzia mtu mkubwa, msanii mkubwa kama Alikiba, unajua tension huwa inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo yani vitu kama hivyo vinakuwa havipeleki muziki wetu mbele, vinakuwa vinarudisha game nyuma, kwa sababu Alikiba akianza kujibizana naye nini, watu wote tension itakuwa ni kwenye kuwasikiliza wao, kwenye kuangalia nani kaposti nini. Unakuta mtu anaweza msanii mwingine akaachia nyimbo lakini isiende, watu wakawa wamejikita zaidi kwenye kuangalia wao. Kwa hiyo yani vitu ambavyo vinarudisha sana maendeleo ya muziki wetu nyuma.
Unafikiri ni kipi ambacho kilipelekea Bwana Alikiba King Kiba mwenyewe kutoa kauli ya kumwambia kwamba Master J ni mtu wa upinde. Unafikiri kauli ya Master J kumwambia Alikiba kwamba anabana pua ni attention gani ilipelekea kwamba au ni hali gani ilipelekea kwamba Alikiba kumjibu Master J kwamba ni mtu wa upinde? Unafikiri ni hasira au ni kutopendezwa na yale maneno ambayo aliambiwa kama legend katika tasnia ya muziki?
Alikiba alichokifanya ni ile yani kwamba ni reaction baada ya ule uwasilishwaji wa taarifa ambayo ameipokea, yani namna ambavyo Master J alikuwa anafikisha ule ujumbe, hakutumia njia nzuri kuwasilisha ule ujumbe. Kuna namna ya kumfikishia mtu ujumbe kwamba unataka wasanii wetu wabadilike, waimbe kawaida, waimbe vizuri, mziki wetu ukue, uende mbali. Kuna namna ya kufikisha ujumbe vizuri, lakini kwa namna ambayo ameitumia Master J haikuwa namna nzuri kusema ukweli. Yani kulikuwa na utoto fulani ndani yake aliutumia.
Okay. Tukiachana na swala zima la Alikiba pamoja na Master J, tunarudi kwenye upande wa music ama producing music, tukimzungumzia producer mkubwa sana Tanzania, tunamzungumzia bwana S2kizzy Zombie. Amekuwa akifanya vizuri sana katika upande mzima wa kuproduce nyimbo za kina Diamond, Alikiba, kina Maua Sama, kina Nandy, kina Zuchu. Ni moja kati ya wasanii ambao wakiwa wakiwafanyia mixing au producing ya nyimbo. Tumetoka kuona kwamba tayari S2kizzy ni producer ambaye ameingia tena katika tasnia ya kina Master J ya kusaka vipaji katika upande mzima wa Bongo Star Search. Unahisi kwako kinaweza ikawa kitu kizuri kuongeza chachu katika jukwaa zima la majaji wale, tukiwaona majaji ambao yupo Master J pamoja na ameongezeka S2kizzy, wewe kwako unahisi inaweza ikawa chachu ya kusaka vipaji vikubwa sana kwa mashindano mengine yajayo ya Bongo Star Search, hata kwa haya ambayo tayari yamekwisha utangulia kupita?
Ya, hilo naweza nikasema kwamba ni moja ya chachu kwa sababu S2kizzy ni producer mkubwa. S2kizzy naweza nikasema ni kama mpishi ambaye S2kizzy yani ukiwa producer ni kama mpishi. Unajua nikizungumzia neno mpishi linaeleweka kwamba unapika kule jikoni, yani wewe ndo unaandaa kila kitu. Unakiandaa ili watu waje kufanyaje, watu waje kukila. Kwa hiyo yani hata producer mkubwa kama S2kizzy kuwa kwenye mashindano ya BSS ni jambo ambalo pia linaleta support kubwa na hamasa. Hata wale majaji pia kuna vitu wanajifunza kupitia S2kizzy, wanakuwa wanafanyaje, wanakuwa wanafanya kitu ambacho kinakuwa bora zaidi, kwa sababu hapo kabla mashindano yalikuwa hayajumuishi hawa producers, lakini walivyokuja kujumuisha hawa producers na baadhi ya wasanii katika season za nyuma, ilikuwa inasaidia pia, kwa sababu vinatoka vitu ambavyo ni bora zaidi ya misimu iliyopita, na ndio maana hata ukifuatilia mashindano ya mwaka huu yamekuwa ni mazuri kupita mashindano ya miaka mingine. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa producers kuwa ni moja ya sehemu ya kuibua vipaji kwenye mashindano ya BSS.
Tukimzungumzia S2kizzy Zombie ni producer ambaye tumetoka awali kumzungumzia kwamba anafanya vizuri sana katika gemu ya muziki ndani ya nchi ya Tanzania. Tukiachana na producer S2kizzy Zombie, una producer gani mwingine ambaye anakuja sasa anafanya vizuri zaidi tukimwacha bwana S2kizzy Zombie? Ni producer gani ta kwako ambaye anafanya vizuri katika upande wa muziki ambaye wewe unavutiwa naye sana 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 ukimwacha bwana Zombie?
Producer ambaye ukimtoa bwana S2kizzy Zombie ambaye mi naona anagonga mangoma makali na anakuwa ni producer ambaye anaichukua muziki wetu kwenda mbele ni Lizer. Lizer pia ameshafanya vitu vikubwa sana. Huyo haina haja hata ya maelezo mengi. Lizer ni producer mkubwa, ameshafanya vitu vingi. Na hisi hata kuna baadhi ya vitu wanashirikiana na S2kizzy ambavyo S2kizzy kuna baadhi ya vitu anakuwa kama Lizer anagonga, anafanya zile mixing. Kwa hiyo Lizer pia ni mmoja one of the best.
Tukimzungumzia na Aba naye?
Aba pia yuko vizuri, yuko vizuri, lakini umeniambia nitaje wa kwangu kaka. Umeniambia nitaje wa kwangu ambaye ni pendwa. Kwa hiyo mimi nimemtaja Lizer, lakini Aba pia yuko vizuri. Ya, kuna maproducer wengine kina Zest nao wako vizuri. Sawa kabisa.
Kwa hiyo tukimzungumzia Lizer ambaye wewe umemtaja na S2kizzy Zombie, sasa tukiweka bado kati yao wawili, yupi kwako sasa anafanya vizuri? Anabaki Zombie au anabaki Lizer?
Ukiweka battle la maproducer, unajua kila producer ana sound yake. Ya, kuna vitu ambavyo kwa producer huyu unavipata, kwa huyu huvipati. Kwa hiyo ukisema uweke battle, yani ni kama kuna vitu utavipata kwa huyu, kuna huyu utavipata. Ndio maana unakuta saizi ngoma nyingi sana zikipigwa unakuta mix anafanya Lizer. Ngoma ameproduce S2kizzy lakini mix anafanya Lizer. Ni kutokana na kwamba ushirikiano ule baina ya maproducer ndio unatengeneza kitu kizuri. Ya, lakini kila mmoja ana sound yake na kila mmoja ana touch zake ambazo kila mtu anaenjoy kuzisikiliza.
Tukitoka kwenye upande wa producers, tukimwacha Lizer, Aba pamoja na Zombie Estokiz, tunakuja kwenye upande wa directors ambapo tunaona video nyingi sana za kina Konde Boy, Harmonize, Zuchu, Nandy, akina Diamond, hao wasanii wakubwa wakubwa wote video zao zimekuwa zina quality kubwa sana, tukiachana na kwamba ili video itoke lazima producing, mixing ifanyike katika kiwango kikubwa sana, ambapo hapo tunamzungumzia Estokiz, Aba pamoja na Lizer. Tukija kwenye upande wa video, ni director gani ambaye kwako anafanya poa sana na anaua kabisa kwenye upande wa video na anakuwa director ambaye video zake zinapendwa sana? Yani tukizungumzia video kupendwa, na maana kama yani kuna watu wengine hawataki kujua nyimbo ni ya nani, wanataka kujua tu director ni nani. Wanajua kama director ni fulani, basi hiyo video itakuwa imeua sana.
Sasa director ambaye mimi kwa upande wangu naona anafanya poa ni director Hanscana. Hanscana yuko poa, kwanza ni mbunifu jamaa, alafu anajua kubadilika. Unajua kuna video nyingine ukiangalia kabla hata hujaona unajua kabisa director ni fulani, kwa sababu ubunifu unakuwa unakosekana, lakini director Hanscana ni mbunifu na anabadilika badilika sana, video nyingi sana anajua kubadilika kutokana na content ya video inataka kitu gani.
Bwana, kuna mtu anaitwa Kenny ujue, usimsahau. Kuna mtu anaitwa Kenny. Ukiachana na huyu ambaye director ambaye umemtaja Hanscana, kuna mtu anaitwa Kenny. Kenny naye anafanya poa sana katika industry nzima ya kudirect video za wasanii wakubwa. Unahisi naye kiwango chake akiwezi kumsogelea Hanscana au akafanya baraa zaidi kuliko Hanscana?
Kenny ni director mzuri na anakuja kasi sana, lakini sasa inatakiwa aendelee kuonyesha kwa sababu unajua Hanscana kitambo kwenye game. Kenny naye aendelee kuonyesha na uhakika anaweza wakawa wanachallengeana ili kuendelea kutoa vitu vizuri zaidi, kwa sababu mwisho wa siku hatulinganishi. Mwisho wa siku tunataka vitu vizuri vitoke, video nzuri zitoke, tuone mambo mazuri, game yetu izidi kukua, video zizidi kwenda mbali, ndio vitu tunavyotaka kuviona. Lakini ukisema bado tulinganishe, director Kenny bado inatakiwa endelee kutuonyesha zaidi. Yeah.
E bwana, kuna swali kidogo nataka nikupe challenge. Juzi kati hapa miaka michache iliyopita tumetoka kushuhudia ukuaji wa kasi sana kwa wasanii wawili, naweza kusema na nikimzungumzia Bwana Marioo pamoja na bwana mzima, naweza nikamzungumzia nani huyu anamuita jina lake kidogo limenitoka, Chino Wanaman. Tukimzungumzia Chino tunamzungumzia pamoja na Marioo. Hawa ni wasanii ambao walikuja kama kimasiara masiara, lakini kuna wasanii wa kongwe tayari wamepitwa na hawa wasanii, kimzungumzia Chino pamoja na Marioo kwa mafanikio makubwa sana walionao kwenye industry ya kimziki pamoja hata kwenye mafanikio ya kimaisha ambao wamekuwa nao kutokana na kazi zao za kimziki. Tukimzungumzia Chino Wanaman pamoja na Marioo, utofauti kwao unauonaje au unahisi nini ambacho kimefanya wao wamekuwa kwa kasi sana kwa kipindi hiki kifupi?
Naweza kusema ni utayari wa msanii mwenyewe kujituma pamoja na management inayomsimamia. Wakiweka userious kwenye jambo hilo, kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu unaweza ukawa wewe una utayari lakini management inayokusimamia ikakuangusha. Unaweza ukawa na management nzuri lakini wewe mwenyewe ukawa hauna utayari, hauna malengo, hauna nia ya kupambania kile kitu, ukawa bado usifikie malengo. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni kuwa na management nzuri, utayari na nia ya kupambana, kufocus. Ukiwa kama msanii ujue una malengo yako, unataka nini, kila kitu mwisho wa siku kinaenda kwa vizuri. Ndio maana tunamuona leo Marioo yule pale, tunamuona Chino Wanaman yule pale. Chino, hamna msanii alianza masiara kama Chino.
Na ana kijiji,
Ana kijiji saizi, akienda kupiga show nakwambia balaa tupu mjini.
Licha ya hivyo, wadada wengi sana mjini wamekuwa wakimkubali sana bwana Marioo kwa ngoma zake. Ametoa album ya My Daughter, Why, nyimbo zake kali ambazo amezipangia kwenye ile album yake ya Godson. Hiki unaweza kusema kwamba msanii kutoa album na ngoma kali ni kitu ambacho pia kinaweza kumboost katika career yake ya kimuziki, kumfanya kufahamika na kuwa na mafanikio makubwa katika tasnia yake ya kimuziki.
Yeah, mimi ninachoamini siku zote watu wanapenda mziki mzuri. Ukitoa mziki mzuri watu wanakusupport. Ukitoa mziki mzuri watu wanaenjoy, wanafurahi, wanakuwa wanakusupport, wanasikiliza mziki wako. Yaani mziki mzuri siku zote ndio kitu ambacho watu wanataka kukisikia. Umeona? Yaani ndio hicho tu kaka, naweza nikasema kwamba mziki mzuri ndio kila kitu. Toa mziki mzuri, toa ngoma kali, watu wataisikiliza, watakusupport, utaenda mjini.
Bwana, heshima kwake Diamond Platnumz akifanya poa sana katika tasnia nzima ya mziki kama legend ambaye amenyanyua vipaji vya wasanii wengi akiwemo bwana mzima tukimzungumzia Bwana Mbosso ambaye tayari ameomba ruhusa ya kuendelea na maisha yake mengine nje ya kimziki. Turudi kidogo kwenye tuzo za Trace ambazo tuzo za Trace nadhani ambazo zimefanyika katika visiwa vya Zanzibar.
Ambavyo vimefanyika juzi, zimetoka kumalizika huko, na tumetoka kushuhudia kwamba kuna clips ambazo zilikuwa zinatembea mtandaoni kuhusiana na Mwijaku kufurahishwa na kile ambacho alikifanya bwana Alikiba kuto kuperform katika tuzo za Trace ambazo zimefanyika kule visiwani Zanzibar. Kwako kama mdau wa mziki, unahisi ni je, ni uchawa au ni kile ambacho tu bwana Alikiba alikifanya kime kwake sasa Mwijaku kimekuwa poa, au ni vile tu kwamba Mwijaku ni chawa na anafanya kazi katika media ya bwana Alikiba?
Kiukweli kwanza kabla ya yote Mwijaku watu wote tunamjua kwamba Mwijaku alishajiintroduce kwamba yeye ni chawa.
Lakini chawa sasa ni kipenzi cha Tanzania na watu huwezi kumwambia mtu kisu kuhusu bwana Mwijaku, wanamuita DC.
Yeah, unajua siku zote mimi ninachoamini ukiwa unamkubali chawa, wewe pia una uchawa ndani yake. Kwa sababu chawa siku zote vitu hata kama viko wrong, yeye anataka kuvifanya viwe viko sahihi. Hata kama vitu viko sahihi, atataka kuvipambisha zaidi vionekane vina usahihi huo, hata kama usahihi huo upo kwa hali ya kawaida. Kwa hiyo yani mimi ninachoamini ilikuwa sio kitu kizuri, kwa sababu kama msanii mkubwa kama Alikiba umealikwa kwenye event kwenda kupiga show, perform, waburudishe watu waliokusanyika pale, alafu uperform hauendi kuperform, sio jambo la kulisemea kwa mazuri. Yani ni kitu ambacho kinatakiwa kipingwe kusema kweli.
Lakini sasa yeye Mwijaku amesema kwake ni heshima kutokana na tuzo za Trace zilivyokuwa zinaendeshwa, la Alikiba kuto perform kwake Mwijaku anaona kama ni heshima kwenye tasnia yake ya kimziki kwa bwana Alikiba.
Hapana, huwezi ukasema kwamba sio, huwezi ukasema kwamba ni heshima, kwa sababu kuna wasanii wakubwa tu pale wameperform, umeona eh? Wameperform na shughuli imeenda kama vizuri tu na imebamba, imekuwa poa. Kwa hiyo yani Alikiba pia, Alikiba naye ilikuwa inatarajiwa kwamba ni mmoja wa wasanii ambao wangenogesha zaidi, umeona tuzo zile. Kwa hiyo yani kwa hiyo kuto kuperform kuna vitu fulani vinakuwa vinamharibia yeye binafsi, anapunguza baadhi ya endorsement, anapunguza baadhi ya vitu vinapungua kwake yeye, kwamba inakuwa inaonekana kama hajafuata kwenye vitu fulani, lakini mimi naamini kabisa kwamba Alikiba naye ni mmoja kati ya wasanii ambao wakialikwa kwenye shughuli wanaweza kuifanya ikawa kubwa zaidi na watu wakaitikia kwa mwamko mkubwa zaidi.
E bwana, neno lako la mwisho kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa Master J pamoja na Alikiba. Tumetoka kudiscuss mwanzoni mwa exclusive interview kwamba Alikiba pamoja na Master J walitoleana maneno ambayo kidogo hayakuwa yakiungwana kutokana na status zao na career zao, kwa sababu kuna watu pia wamekuwa wao ni role model zao, kwamba kuna mtu ni role model wa Master J, kuna mtu ni role model pia wa Alikiba. Mvutano wao umekuwa sio mzuri. Neno lako la mwisho wao kwa wao kama wasanii kutokana na Master J kwake yeye ni producer kama sijakosea, na Alikiba yeye ni msanii wa muziki na ambaye anafanya vizuri na kwa lebo yake ya Crown ambayo ni media yake sana anafanya poa sana. Neno lako la mwisho ni lipi kati ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii?
Mimi namshauri tu brother yangu Alikiba atulie. Namshauri pia brother yangu Master J ajaribu kumtafuta brother Alikiba, wakae waongee. Unajua wale ni kioo cha jamii, tunasema wasanii wale ni wasanii wakubwa kwenye tasnia. Maana japo mwingine ni producer lakini pia anaingia kwenye tasnia ya burudani vile vile, na Alikiba naye ni msanii, wote wako kwenye tasnia moja, japo ni maeneo tu tofauti ya kazi, lakini wote ni kitu kimoja. Wakae waongee, ikibidi hata iandaliwe ngoma ya ushirikiano, akaproduce Master J, Alikiba akaweka vitu mle, wakafanya mambo yakaenda poa kabisa. Kiukweli wale ni malegend wote tunawaheshimu, lakini tukianza kuona mivutano mivutano kama hii, migongano migongano kama hii, inakuwa haileti picha nzuri kwenye tasnia. Lakini wote kiukweli wako vizuri na wote tunawapenda, tunawakubali, tunawaheshimu. Salute.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana kaka, pamoja.